Okay.
Waso, naomba usogee kwenye microphone.
Waso, kitu gani ambacho mlikuwa mnakiona kina miss kwenye kuto kufanya kazi na Meja? Na Meja pia utakuja kutuambia kitu gani ambacho ulikuwa unaona kina miss kwenye kutokuwa na management ya Jimeka.
Kitu ambacho kipo, unajua kwenye maisha kuna kitu ambacho kipo ambacho kuna watu mkifanya kazi wote vitu vinakuwa vinaenda kwa haraka zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwaga ipogo tu hii.
Okay.
Ya sasa Meja ni msanii mzuri sana.
Mm.
Ni noma, yani noma kabisa.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kilikuwa kimekosekana kwake ni kudili na biashara yake tu. Kwa sababu Meja ni msanii ambaye inabidi adili na mziki tu, sio kingine.
Mm. Mm. Mm.
Hiko ndo kilikuwa kimekosekana kwa Meja.
Okay.
Na sisi labda kuna kitu ambacho Meja anaweza tukakiona, lakini mimi ninachozungumzia kwa Walidi, Meja.
Mm. Mm.
Meja ni noma yani, kusema kweli yani.
Mm. Mm.
Katika wasanii wa Singeli noma ambaye anaijua kazi yake.
Mm.
Yani kazi yake anaijua yani. Yani kwamba mimi inabidi nirekodi, inabidi nifanye hivi, inabidi nifanye hivi, nifanye hivi.
Mm.
Sasa kuna kelele nyingine zikitokea za huku chini zinamchanganyaga kwenye kazi yake.
Mm.
Maana sisi tumekuja kuimarisha, kumpa utulivu, relax, afanye mziki tu basi.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.